Okay, stori kubwa nchini Kenya ni stori ambayo inamhusu mwanadada kutokea nchini Tanzania, mwanadada maarufu ambaye anaimba nyimbo za Injili. Nikizungumza nyimbo za Injili bwana, watu wengi wanafahamu kwamba ni nyimbo zile ambazo zinahusu kumtukuza Mwenyezi Mungu, lakini pia ni swala zima ambalo limekuja baada ya kutoka kwa nyimbo inayofahamika kwa jina la Zakayo. Bwana Zakayo nchini Kenya, nyimbo hii imekwenda kuweka maswali mengi dhidi ya Wanakenya mbalimbali, lakini katika mipaka ya Tanzania watu wengi wamekwenda kujiuliza maswali. Kwa nini msanii huyu ameenda kuimba nyimbo ambayo inaitwa Zakayo? Na Zakayo tunamjua kwamba ni mtoza ushuru. Ana maana gani? Watu wa Kenya wamekwenda kuweka maswali mengi kutokana na hiyo nyimbo. Ni mwanadada ambaye anaitwa Christina Shusho kutokea nchini Tanzania. Ameibua mjadala mkubwa pale Kenya kutokana na wimbo wake, ujio wa kionjo cha wimbo wake ambao unaitwa Zakayo. Bana, hiyo nyimbo ya Zakayo Wakenya wengi wamemfananisha kwamba huyu msanii kutokea Tanzania Christina Shusho alimwimbia president wa Kenya ambaye anaitwa William Ruto bana, kwamba hii nyimbo ilikuwa inamuhusu kwa sababu katika baadhi ya verse kwenye hiyo ngoma anasema kwamba Zakayo mtoza, ulikuwa unatoza ushuru, sijui uangalii nini. Kwa hiyo watu wamesema kwamba Zakayo huyu ni president wa Kenya ambaye anaitwa William Ruto, kutokana na kuwepo kwa kodi mbalimbali au tozo mbalimbali ambazo zimekwenda kuibuka katika utawala wa William Ruto katika nchi ya Kenya. Kwa hiyo Wakenya wengi wamekwenda kuvutiwa na hiyo nyimbo ambayo imeimbwa na mwanadada ambaye anaitwa Christina Shusho. Kwa hiyo Wakenya wanaisubiria nyimbo hiyo kwa hamu kabisa iweze kutoka ili waweze wakashare katika platform mbalimbali dunia nzima kwa ujumla, ili waweze kujua kwamba Wakenya wengi wanateseka kutokana na huyu rais ambaye anaitwa William Ruto kuwa na kodi nyingi au kuwa na masuala mazima ya mapato au ushuru. Kwa hiyo Christina Shusho bana ameposti katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba siwezi kujibu kitu chochote kile, siwezi kujibu kitu chochote kile, kwa sababu anajua kwamba Wakenya wameitafsiri nyimbo kwa upande wa pili, lakini yeye alimaanisha Zakayo yule kwenye Biblia kwamba Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru, lakini bado Zakayo alikuwa ni mwema. Lakini Wakenya wenyewe bana wametafsiri kwamba alikuwa anamuimbia President Ruto kwa sababu President Ruto ni mtu ambaye anatoza kodi sana, ni mtu ambaye anapenda ushuru na masuala mengine wakaza wakaza. Sikiliza kionjo cha hii nyimbo ambayo inaitwa Zakayo, uweze kujionea kwamba ni kweli Wakenya kitu ambacho wanakihisi kipo au ni uongo, kwamba wameamua tu kudetermine au kucomplicate kutokana na hiyo nyimbo ambayo imekwenda kuachiliwa kionjo ambacho bado hivi sasa nyimbo haijatoka kutoka kwa Christina Shusho, mwimbaji mkubwa nchini Tanzania ambaye anafanya vizuri katika masuala mazima ya nyimbo za Injili. Langu jina ni OTKI, OTK Classic TZ, lakini zidi kukumbusha kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hadi wakati mwingine, chao.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.